Mambo vipi mwana SNS? Hii hapa ni GPS. Mimi naitwa Frederick Bundala, nipo na DJ Sma, Henry Munuka pamoja na Ali Masubi. So miongoni mwa matukio makubwa yaliyofanyika katika siku za hivi karibuni ni mkutano wa nchi saba zenye utajiri zaidi kiuchumi, kimaendeleo, kiviwanda na vitu kama hivyo. G7 zilikutana kule na mwenyeji alikuwa ni Giorgia Meloni.
Meloni.
So fun fact, Meloni mimi ananizidi miaka 6.
Rafiki yake Macron. Ha. Kwa hiyo Yankee kabisa anaongoza nchi kubwa kama ile.
Mbichi kabisa.
Pisikali nini ya Italia.
Miaka 47 yule. Kwa bado kijana kabisa.
Bado kijana.
Ndio waziri mkuu wa Italia. Anaonekana kama mwigizaji, alishakuwa mwigizaji huko, yani sura yake kama pop celebrity fulani.
Kaka celebrity fulani hivi
Sasa mengi yamezungumzwa, lakini kikubwa zaidi tumeona kwamba lile swala la ZELENSKY likaibuliwa tena kule, kwa sababu hizi nchi za G7 ndio zile ambazo zina muunga mkono pia Ukraine na ndio maadui wakubwa wa
wa Urusi.
Wa Urusi.
Urusi. Kwa haraka haraka, kwa mtu ambaye afahamu, kwa sababu tusiassume kama kila mtu anajua G7 ni kina nani na why walikuwa pamoja.
Kwa ufupi G7 ndo inasemekana ndo uchumi saba za juu zaidi duniani.
Zilikuwa saba kipindi inaanzishwa, zilikuwa ndio miaka almost 50 iliyopita bila shaka ndo zilikuwa nchi tajiri kwa kipindi kile zenye uchumi mkubwa kwa kipindi hilo, ambayo ilikuwa zaidi ya asilimia 70 ya GDP yote kwa kipindi kile.
Zilikuwa
Kuna Italy, kuna Ufaransa, kuna Marekani baba yao huyo, alafu kuna Ujerumani, kuna Canada, Japan, bado moja hapo kuna ya, Ufaransa tayari,
Ujerumani, Canada, Japan, Ufaransa umemtaja, Uingereza.
Na fun fact zingine, zamani ilikuwa ni G8,
Uingereza na Uingereza
Yeah, Urusi.
wakamtoa Urusi.
2014 aliingia G8. Urusi walimuingiza mwaka 1998 akawa kaingizwa hapo. Kwa hiyo mwaka 2014 wakawa wamemtoa wakarudi tena kuwa G7. Kwa hiyo hiyo ndio baada ya kuwa
Kwa nini walimtoa Urusi? Reason.
Ameannex ile Crimea,
ameshambulia Crimea, amechukua Crimea mwaka 2014 ndo akawa amemtoa hapo, moja ya vitu walivyovifanya. Kwa hiyo hiyo ndo G7 kama tulivyosema, kipindi kile ilikuwa ndo nchi kubwa, lakini kwa sasa hivi kidogo tutaliongelea nadhani kwenye mada yetu.
yenye uchumi mkubwa.
Je, bado G7 ni G7 vile vile?
Tuongelee tu sasa hivi hapa, twende straight kabisa.
Sawa sawa.
Ukubwa wa G7 is it still G kweli?
Yeah, kwa sababu bado sio G7 kama walivyokuwa vile vile. Kwa nini sio G7? Unaangalia sasa hivi ukiangalia wao sio wanaongoza kwa GDP. GDP ukijumlisha total GDP yao au ukajumlisha na total GDP sasa hivi ya kuna nchi kama BRICS, yani muungano kama BRICS. BRICS tayari GDP yao wameshawazidi hao in terms of hapo tumeongelea GDP, yani uchumi wao in terms of GDP, lakini ukija tu PPP bado wamewacha mbali. Kwa nini? Kwa sababu na hiyo ukiangalia tu mwenye katika wale mwenye uchumi mkubwa anawabeba hao wengine ni Marekani peke yake. Ukiangalia Ujerumani ana matatizo ya kiuchumi, au Italy wenyewe tayari sio tena kwenye ile paa moja ya kuweka na watu kama China ambao wana uchumi wa zaidi ya dola bilioni 18. Kwa hiyo unaweza ukaona hivyo G7 sio vile, lakini ukiangalia wengine wanaosema kwamba G7 imepoteza makali yake ni kutokana na ushawishi, ile nguvu ambayo G7 ilikuwa nayo kipindi kile, ikisema G7 kweli G7 sasa hivi imepungua. Kuna commitment waliweza kusema watatoa, kuna pesa walikuwa wanaahidi watatoa kwenye kusapoti harakati mbalimbali kama vile harakati za hii tunasema climate change, kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa, lakini pia pesa za maendeleo kama tulivyosema kwenye ripoti zetu zilizopita kwamba bara la Afrika sasa hivi viongozi wengi wanaangalia unakuja uje na hela, sio uje na maneno. Kwa hapo ndipo walipofeli. Kwa hiyo G7 sio G7, yani ushawishi umehama sasa, unahamia, unaweza ukaona nguvu inahamia kwa wenzao, watu wana kama vile BRICS, watu wanaenda wanajitokeza, wanajiunga, kwa sababu bahati nzuri BRICS imefanyika summit yao muda mmoja ilikuwa inafanyika na mkutano huku wa BRICS unafanyika na wao unafanyika. Lakini tunaona BRICS wanataka waingie nchi kama vile Uturuki inaingia kuwa mwanachama wa BRICS, lakini pia kuna mataifa kama zaidi ya matano yameongezeka. Yale tu mataifa matano peke yake yana population zaidi ya watu yana tuongelee GDP, yana GDP zaidi ya dola bilioni 28.
Ni trilioni.
Mataifa Trilioni Trilioni 28, dola trilioni 28, hiyo ndo GDP yao.
Bilioni ndogo sana.
Kuna mataifa kama vile Ethiopia, kuna mataifa kama vile Egypt, kuna mataifa kama vile Iran, kuna mataifa kama vile Saudi Arabia, wale new members ambao wameingia kwenye nini, kwenye BRICS.
Saudi Arabia, UAE,
Kwa hiyo na tunajaribu kuongea na BRICS kwa sababu ndo top sasa hivi ambao yani ndo top, yani tunasema yale nchi, yani miunganiko ya duniani ya nchi ya kiuchumi mikubwa zaidi duniani kwa sasa hivi, mikubwa ndo utaongelea BRICS, lakini huku upande wa pili utaongelea
7.
G7. Lakini kitu kingine kilichopo fun ambacho kimetokea ni kwa G7 mwaka huu kualika members wa BRICS wote wote kasoro China
Na Russia.
na Urusi. Unaona hao ndo waliwaacha, lakini ni kama chokochoko fulani wakawa wamewaalika hao wengine wote. Tunaona Prime Minister Narendra Modi waziri mkuu wa India alikuwepo pale amehudhuria, lakini mbali na hapo tunaona pia nchi South Africa wenyewe walikataa, yani walitoa udhuru, hawakwenda kuhudhuria, lakini baadaye pia waliobaki kina Lula da Silva wenyewe walienda. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kama zinakuwa ni kama chokochoko fulani, lakini pia kuna kitu kingine kilichoshtua pia, Bin Salman aliboycott, alisema na commitment nyingine ambazo zitamfanya asiweze kuhudhuria, kwa hiyo hakwenda pia Bin Salman ambaye ni kiongozi
Saudi Arabia.
Kule BRICS alikwenda.
wa Saudi Arabia. BRICS hajaenda.
BRICS sasa wametuma invitation formal, wanaomba kujiunga.
Na BRICS kujiunga
Yani Saudi Arabia
Saudi Arabia.
but
wameomba kujiunga BRICS.
Kwenye huu mkutano wa juzi.
Na Saudi Arabia sasa ishakuwa admitted katika zile nchi
kwenye wameshaingia kwenye,
Wamekuwa admitted kwenye mkutano wa mwaka huu. Yani manake process ya kuadmit imefanyika baada ya huu mkutano wa mwaka huu as we speak.
sio wamekubaliwa, yes,
Yes.
walishakubaliwa.
wamekubaliwa maombi yao.
Wao UAE
Yeye Iran nani ile iliyofanyika mwaka jana South Africa waliomba, na nadhani ilikuwa tarehe 1 Januari wanaingia rasmi.
Walikubaliwa watano.
Kwa hiyo tayari ni members wa BRICS.
Wameshaingia.
Wa BRICS
Ehe, sema kuna members 63 wengine wameomba.
Ila Uturuki ila ambaye anakuwa highlighted zaidi ni Uturuki. Na ndo
Kwani?
Uturuki recent sasa.
na inasemekana atapewa high priority. Kwa sababu gani? Taifa la Uturuki ni kubwa, kila mtu anafahamu. Tunaweza tukasema ndo Middle East super power, sio?
Ile ndo gateway to Europe.
Yani ni Waturuki ni wakubwa sana, lakini kitu kingine Waturuki sababu kubwa wamenyimwa kuwa members wa NATO members wa EU miaka 50, Umoja wa Ulaya.
Umoja wa Ulaya.
Na sababu kubwa ya wao kunyimwa Umoja wa Ulaya hamna nyingine bali ni ubaguzi, kutokana na culture yao kuwa inavyosemekana kwamba Waturuki wana asili ya Uislamu. Hiyo ndio sababu, hamna reason nyingine inayosema, na pia ni Waarabu. Hiyo ndio asili yao, japokuwa Waturuki wamechanganya. Ukiwaangalia kiuhalisia Waturuki wa sasa hivi wamechanganya, lakini hamna sababu iliyowafanya wanyimwe Europe. Yani Europe wamewanyima hivyo. Lakini kitu kingine, NATO yenyewe inasemekana sababu ya wao kuwa NATO ni kwa sababu ya strategic, yani wapo eneo la kimkakati kwenye kuipiga Urusi. Yani walipewaga membership ya NATO sababu hiyo pale Black Sea, kwa sababu ile Black Sea kama tunavyojua inatumika na wao Uturuki, Urusi pia, na ndio sehemu kama tulivyosema ni sehemu ambayo iliwekwa kimkakati. Kwa hiyo mwaka huu ndio ilikuwa hivyo, lakini upande wa viongozi wa Afrika, kwa sababu kulikuwa kuna agenda pia, Afrika ilikuwa ni moja ya agenda zake. Kulikuwa kuna viongozi tumeona Ruto, Kenya, Mauritania, Algeria, Tunisia na hii ya tano ni nchi tano Afrika zilialika.
Ruto ameshine,
Lakini pia kuna wageni wengine, kwa sababu wageni anaamua mwenyeji ule awaalike.
bila kumsahau Papa Francis.
Papa Francis ambayo ime shed light sana kwamba imeangaliwa sana kwa sababu kwa mara ya kwanza yani katika historia ya duniani tangu miaka hii 50, maana hichi kiwapo kikao cha 50 tangu G7 imeanzishwa haikuwahi kuhudhuriwa kiongozi wa kanisa la Katoliki Papa ambaye ni kiongozi mkuu sana kuweza kwenda kuhudhuria kwenye huu mkutano.
Yeah.
Lakini mbali na Papa ni kitu kingine ambacho naweza nikakiongelea ni nanili, ni agenda. Agenda ndo tunaona kumeongelewa AI, labda wenzangu na wenyewe watafanya tech, lakini kumeongelewa Kumeongelewa masuala ya Afrika, tunajua kuna mambo ya migration na nini, pia ndo kama hivyo, pia mikopo hiyo, sijui mambo ya maendeleo. Pamoja na ajenda hizo, lakini kuna ajenda ile ya vikwazo, yani vikwazo dhidi ya Urusi ambao G7 wenyewe wameonesha kwamba wataisapoti Ukraine, pasi yani wameonyesha kwamba wao wameonyesha Urusi kwamba wataisapoti mwanzo mwisho bila kuchoka Ukraine, na ndo wametangaza wametangaza kubariki pia nadhani hii hatua ya EU, kwa sababu tusichanganye kwamba EU wao wana ile imepitishwa na EU, lakini wao wamesupport hivyo. Kwa hiyo imekuwa ni hiyo ajenda ya Ukraine, lakini kuna ajenda ya Iran hiyo pia wameiongelea kwamba Iran hatakiwi amiliki mabomu ya nyuklia kwa namna yoyote, hatakiwi afanye utafiti. Kwa hiyo imekuwa ni mkutano ambao mkubwa pia wamejaribu kama kiujumla tukujaribu pia kuonesha kwamba G7 wana nguvu tena duniani na wanaweza wakarudisha ushawishi wao.
Yeah. So miongoni mwa highlights ambazo zilionekana siku hiyo, Biden na ZELENSKY wamesaini mkataba wa miaka 10. Huu ni kwa ajili ya ulinzi ambao wanasema hailed as a milestone in relation between their countries, but that alone was not enough to stop ZELENSKY from wondering how much longer he could count on America's support. Yani bado kama ambavyo TRUMP anasema kwamba huyu jamaa akimpa leo 60 atakuja tena kesho anataka nyingine.
Anataka nyingine.
Kwa hiyo anataka
Kasaini hiyo bado anashangaa.
Ile kauli kwa Kiswahili
Chakula hichi hajakula, anafikiria cha kesho.
Dalali.
anasema kwamba ndo dalali, yani mkubwa katika historia ya dunia.
Dalali bingwa namba 1 duniani, sababu
duniani. Kwa hiyo anasema yeye TRUMP akiingia yani ni faster tu.
ZELENSKY akiingia yeye, of course. Unajua Sky, pia kutokana na siasa zinazoendelea Marekani na uchaguzi ambao mpaka sasa hivi haueleweki utaleta matokeo gani, kuna namna utawala wa Marekani na utawala wa ZELENSKY wa Ukraine wanajaribu kutengeneza mazingira ambayo hata kama kutatokea utofauti kwenye utawala wa Marekani, labda pengine Donald TRUMP akawa rais, watengeneze mazingira ya kumfunga ya kisheria kwamba kuna makubaliano tayari nchi kwa sababu unafahamu rais anaweza akaingia makubaliano wa awamu fulani, haina maana rais anaingia mwingine yale makubaliano hayafanyaje, hahusiki nayo.
Yeah. Yeah.
Japokuwa TRUMP ameshaonyesha ni mtu ambaye ana uwezo wa kudefy makubaliano. Kwa mfano kulikuwa kuna makubaliano yamesainiwa na Iran pamoja na nchi za Ulaya kwa issue ya nuclear deal kwamba Irani ili wasiendelee kurutubisha madini ya uranium ambayo pengine watu wa Ulaya kwa maana magharibi wanaamini inawezekana akatengeneza silaha za nuclear, atakuwa analipwa fedha kiasi fulani, fedha nyingi tu, ilikuwa package kubwa sana.
Ile nuclear deal ile.
TRUMP alivyokuja akascrap ile deal na akajiondoa. Kwa hiyo
Na hata kwenye ile Paris Climate Accord pia alijitoa.
alijitoa kwenye Paris, yes. Kwa hiyo wanajaribu kutafuta namna, na ndio maana huyu ZELENSKY anasema yani ana yani uhakika wa baadaye wa support ya Marekani. Maana yake ni kana kwamba inawezekana alivyosoma na watu wake.
Ulichokisoma hapo, naomba nikusomee walichoandika Times of Israel.
Yes.
ZELENSKY said a joint news conference that the signing made for a truly historical day, but he also wondered about the durability of support from the United States and other allies. Ukraine's president said the right question to ask is for how long the unity in the world will remain, the unity in the US together with the European leaders, and how it will be influenced by the outcome of elections this year in many of those countries. Kwa hiyo mwenyewe anajua.
Exactly. Sasa inawezekana amesoma anaona na watu na wataalamu wake kwamba haya makubaliano jamaa tumesign, lakini hayaonekani kutengeneza mbinyo wa lazima.
Simpenda kaje. Lakini
Kwa sababu unajua shida ya makubaliano ya msaada ni nini? Yaani anayekusaidia ana uwezo muda wowote wa kusitisha.
kusitisha.
Yaani mimi haiwezekani tukasainishana makubaliano ya kukusaidia halafu nikasaini ya milele. Yaani kwamba ni lazima nikusaidie mimi napata nini?
Yeah.
Kuna lazima niweke loophole kwamba ikitokea moment nataka kutoka, lazima nifanyeje? Nitoke kwenye hayo makubaliano. Na ndio maana ameraise hiyo concern. Pengine yeye alikuwa anataka vifungu vimbane TRUMP, yani hivyo vifungu ambavyo vitakuwa succeeded na uongozi mpya ambao unakuja wa Marekani, ili yeye aendelee kuenjoy hizo pesa ambazo anapewa.
Naomba nikusaidie hapa hapo ulivyosema kwamba kuwe kuna kifungu cha kumfunga Uchaguzi wa Marekani unategemewa kuwa ni baada ya miezi mingapi?
Yes.
Leo mwezi wa 6, miezi
Manake
Takriban 5.
5.
of course
Yeah.
Naomba upande hapo juu kabisa kwenye kichwa cha habari.
Nimeona hicho, nimetaka kusema kuna kipengele kinasema wana uwezo
Soma hivi. B, soma hapa.
wa kuterminate.
Can be cancelled within 6 months.
6 months.
Oh, yeah.
Nataka kusema umeniwahi. Wana uwezo wa kuterminate
exactly. Kwa hiyo ndo maana nasema ZELENSKY na timu yake hawajaraise hiyo concern.
Ah, okay. Some sentensi nzima.
Yeah.
Agreement does not commit US troops, but does agree to sustainable funding for Ukraine defense. Pact can be cancelled with 6 months notice. However, leaving future unclear. Unaona eh? Yani haueleweki
Kwa hiyo maana yake ni nini? Marekani akitaka kujitoa atampa tu notice.
hawajajifunga.
Ya miezi 6.
Na unajua kitakachotokea? Mimi sina kusaidia. Kama umenotice hii aid package ya dola bilioni 63, muda waliotakiwa wapewe na mpaka imekuja kupatikana imechukua muda mrefu, almost ilikuwa inakaribia kumaliza mwaka mzima. Wanabishana kwenye zile chamber, Senate, sijui wametoka hapo. Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku ni nini wanachokifanya? Inawezekana kwa sababu hata kama tumekubali kukupa lazima kuwe kuna approval kwenye mabunge yao yale. Unaona?
Yapitishwe kule.
Yapitishe. Sasa shughuli ndio itakuwa hapo kwamba kwenye longolongo za kwenye mabunge pale, na unapewa notice ya miezi 6. Manake hata ndani ya huo muda wa notice unaweza usipokee chochote. Kwa sababu atakwambia sawa tunatakiwa tukupe, lakini lazima tu comply na sheria zetu, lazima tupite Senate labda, au lazima tupite kwenye vyombo hiki na hiki na hiki. So mwisho wa siku I think ZELENSKY na timu yake wameona kabisa tuna saini kitu ambacho ni kitu cha kisiasa zaidi for photos and all that, lakini hakiwezi kuwa na guarantee ya 100% kwamba wataendelea kupata huo msaada ambao yeye anautaka.
Unsustainable.
Lakini pia ZELENSKY amekuwa ni mtu ambaye anaamini ana uwezo wa kuendelea kupigana na Urusi kwa kupewa msaada, lakini uhalisia ni kwamba huu msaada kuna kitu kinaitwa fatigue, yani war fatigue. Nchi za Ulaya zimeshachoka, yani wananchi wamechoka kutoa fedha zao kutoka, kwa sababu wanaona hela zinatoka, mbona
Choka.
Hali ngumu kwanza, alafu uchumi mgumu.
hamna kinachobadilika? Alafu wao uchumi wao ni mgumu.
Inflation iko juu.
That's why wanajaribu kuzunguka kuona tunaweza tukatoa pesa kwenye assets za Urusi, kitu ambacho pia na chenyewe kiko tricky na kina repercussions au kina madhara yake mengi. Kwa hiyo at the end of the day, hii deal ambayo ameisign, it is for political pictures, for photos and all that. Lakini ukisoma, sasa twende kwenye reality, ukisoma vifungu unaona mzee, yani jamaa wanaweza kujitoa dakika yote. Sasa what's the point? Kwa ndio maana amelalamika, ni kama ame question sustainability na uhakika wa kuendelea kupewa msaada. Yes.
Mi nadhani ile master plan ya Putin amewatega vizuri sana, kwa sababu kama tulivyokuwa tunaongea hapo before, idadi ya assets ambazo za kwake wamezifreeze Europe. Marekani aliacha kama bilioni 5 tu, 5 6 hivi, ambayo ni hela ndogo sana. Alafu Europe na actually Marekani ashazifreeze, kashazitoa, kashampa Ukraine, na Mrusi kashajibu mapigo na yeye kufreeze assets za Marekani kwao. Europe ndo kuna asilimia kubwa, lakini almost idadi same ambayo iko kwa Europe ndo idadi same ambayo iko kwake. Kwa hiyo akifreeze na yeye ana freeze. Ila sasa the trick is wakifreeze hivi, it's not simply about Russia, na nchi zingine ambazo zina asset zao katika nchi zao wanaanza kujifikiria mara mbili mbili. Ina maana sisi tukiweka asset zetu pale foreign reserve, tusipoelewana, ina maana na zote zinakuwa freezed. Kwa hiyo ndo moja ya madhara ya hichi kitu ambacho wanakifanya, ila the rest hakuna kipya, mimi sioni kitu chochote kipya. Nilishaongea katika makala ya jana kwamba tutegemee vikwazo vya ziada kwa Urusi. Lakini kuna jambo moja hapa nilikuwa nataka kuongelea ambavyo TRUMP ashamuona ana asilimia kubwa sana kuja kuchukua, na akishasema akija anamaliza vita. Kwa hiyo wanahaha kutafuta security ya kuweza kusustain hivi vita, na tutegemee kabla ya uchaguzi wa Marekani kutakuwa kuna wanaita kuongeza kasi ya vita, kuna neno lake ambalo wataongeza kasi ya vita, ku accelerate vita kabla ya uchaguzi wa Marekani Ili wapate as much as possible kabla ya Trump kusimama kwenye uchaguzi, kwa sababu akisimama
Juhudi ya harakati za kuaccelerate.
Sio wameshaanza bro, kwa hii waliofanya kuruhusu hizo, si ni desperate moves hizo, kuruhusu kushambulia Russia ndani ni desperate moves, kujaribu kunanili
Yes, of course.
Naelewa na nimeviongelea, lakini kuna vingine vya ziada vinakuja, yaani vile tayari wameshavifanya, kuna vingine extra ambavyo vinakuja sasa hivi.
kuescalate. Wameanza. Sawa.
Oh, kuna provocation zingine kama nilivyoongelea pia jana katika ile makala iliyotoka leo, kupiga rada zake ambazo ni za over the horizon, ila kupiga sehemu zingine ambazo ni strategic ambazo hazihusiani na vita. Kwa hiyo tutegemee provocation zitaongezeka ndani ya kipindi hichi, they need the most out of it. Na vile vile moja ya nani wanayotumia Marekani ni wale immigrants, wale wahamiaji haramu ambao wamepokewa kwa wingi sana Marekani, watatumika kupiga kura, ila huenda pia wakaanzisha kama chokochoko kati ya Marekani na Urusi. By the time uchaguzi unapokuja, watu wasiende kupiga kura kwenye ballots, bali ballots ziletwe ndani kwao wapige kura. Kwa hiyo ni rahisi sana ku manipulate na kumanipulate kura. Kumanipulate ni kuchezesha idadi ya kura kwa watu ambao waelewi Marekani, sio mara ya kwanza. Al Gore ilimtokea dhidi
Bush.
ya Bush ile. Al Gore alishashinda na alishatangazwa, lakini wakachezesha. Same thing kwa Trump. So sio kitu cha kawaida, sio kitu
Cha ajabu.
cha ajabu kutokea kule.
Trump mwenyewe si mtoto wa mjini.
Yeah.
Kikubwa kama ambavyo umeona ZELENSKY ndio alikuwa main topic. Bwana mdogo kusaidiwa na vitu kama hivyo.
Na anapenda spotlight.
Yeah. Ah, bana, sijui anapata usingizi vipi.
Kwanza alikuwa ajui
Ukivaa viatu vyake, I can't even
Mwigizaji.
kwanza alikuwa ajui Kiingereza vizuri.
imagine.
Yaani kama mnavyofuatilia hivi vita vizuri kipindi kinaanza sma. ZELENSKY tunakumbuka alivyokuwa na stumble kuongea Kiingereza. Sasa hivi amekuwa fluent.
Sasa hivi ananyoosha.
Sasa anaenda sana Ulaya.
Ananyoka yani Kiingereza hivi ana
Si full time anaongea
Amekiongea sana sasa hivi.
kwa
na counterpart wake.
Simu nyingi za kuomba msaada lazima uongee Kiingereza.
kwanza Kiukraini kilikuwaga kingi mkimsikiliza. Sasa tunasikia tu translator pale ndo anatutafsiria.
Sema
Sema ana tweet sana, anapenda kupata content afu ni kutoka kwake, videos na nini.
yeah.
Kwa sisi tuna create story safi sana.
Yeah. Mi kitu kimoja tu cha highlight cha mwisho ambacho cha utofauti wa G7 hii na G7 uliofanyika Hiroshima, Japani na Ujerumani na UK last 3 years.
Hiroshima ya mwisho
Sasa hivi kwa UK ilivyofanyika na Ujerumani wali, yani non-member, watu ambao nchi nyingine ambazo sio washiriki wa G7 zilialikwa watano watano, yani nchi tano tu walikuwa na bana, yani ilikuwa inaonekana kama exclusive club, yani kupata nafasi ya kuja pale inaonekana ni jambo la upendeleo mkubwa sana.
Exclusive,
Ilivyo Japani wakaongeza ikafikia 7 mwaka jana. Mwaka huu wamealika nchi 12 zaidi.
Zaidi hata ya kwao wenyewe.
Kwa nini? Kwa sababu ni mimi kwangu ni desperate. Yani Europe na G7 wako desperate. Yani wako kwenye hali fulani wanaona kabisa bwana mambo magumu. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tujaribu kuzialika nchi nyingi zaidi. Tena wamezialika nchi kama alivyosema Masubi, wamezialika nchi ambazo nyingi ni zina nguvu kwenye G7, India, except Russia na China ndo hawajazialika.
na China
Kwa hiyo Saudi Arabia wamealika South Africa, hizi nchi ambazo zina nguvu kwenye BRICS.
kwenye BRICS hizo
Hii na pia nchi za Afrika zimealikwa nyingi kuliko wakati mwingine wowote. Kwa nini? Wamegundua kuna isolation. BRICS inazidi kuwa na nguvu, inazidi kuongeza ushawishi mkubwa. Kwa hiyo kuicounter BRICS lazima sasa hivi yani muanze kuwa friendly. Unajua they have always been unfriendly na nchi nyingine kwamba kaeni huko si tutawaeleza cha kufanya.
VIP.
Lakini mambo yanavyoenda BRICS wao wanasema bwana njooni hapa, yani sisi tunaheshimu kila mtu.
Njooni.
Kwa hiyo kucounter nguvu ya BRICS ndio sasa hivi wanajifanya. Maana I would say they are pretending kwamba wanaipenda sasa, wanazipenda nchi nyingine za dunia. Walioshtuka kwa mimi naona haitakuwa na impact kubwa. Kwa sababu gani?
It's too late, too late.
It's too late. Hata hawa mnaoalika wanaona mnawafanyia unafiki, yani si kitu imetoka kutoka kwenye uvungu wa mioyo yenu. Kwa hiyo G7 wana mtihani mkubwa sana. Hata ukiangalia mambo waliyojadili ni yale yale ambayo wamekuwa wakiyajadili tu, yani karibu hamna jipya.
Hamna jipya.
Hata hizo measures ambazo wanataka kuzifanya au kuzichukua hakuna jipya. Of course wana plani pia kumwekea sanctions Mchina Kwa sababu unajua Mchina anawatisha kwenye AI, anawatisha sana Mchina kwenye hizi electric cars.
Electric car, Solar panels.
Kwa hiyo anataka kumuongezea kama Marekani alivyofanya kwenye yale magari ya umeme ambayo yanaingia kwenye soko la Marekani, anazishawishi nchi za Ulaya pia zimwekee vikwazo Mchina ili kumbana. Lakini wanasahau again, wanarudia makosa, tunasema the same mistake over and over again. Mchina na Mrusi wameshajitanua beyond mipaka ya Ulaya. Kwa hiyo unapombana hapa, maana yake kikubwa sana sana unaua tu nafasi za ajira kwenye nchi yako. Wao wanatafuta masoko alternative. Kwa hiyo shida ya BRICS ni kwamba, I mean ya G7, shida yao kubwa huwa wanakutana kuwakandamiza na kuwastrangle wengine, yani kuwanyonga wengine. BRICS wanakutana kujiempower na kukomboa wengine. Kwa hiyo jukwaa moja linaonekana ni jukwaa la ukombozi ambalo linataka kila mtu apate. Jukwaa lingine ni jukwaa la kuhakikisha kwamba nani anataka kuingia huku, nani anataka kusogea juu, tumshushe chini. Kwa hiyo ndio maana wanazidi kupoteza relevance, na muda unavyokwenda wakiendelea na approach hiyo, watu wako wanakwenda pale wanakunywa kahawa tu ku maintain diplomatic relations, lakini kwenye uchumi wanadili na Mchina na Urusi, kama ambavyo Saudi Arabia sasa amekataa kusaini huo mkataba wa miaka 50. Maana yake ni nini? Anatafuta partners wapa ambao ni more reliable, ambao hawatamnyang'anya mali zake wakigombana au akiingia kwenye ugomvi na nchi fulani, hawa West wakikasirika hawataweza kumdhuru kiuchumi kama ambavyo wamefanya kwa taifa la Urusi.
Na Henry, kwenye China hapo vikwazo vishapigwa. Kuna vikwazo zimepigwa kampuni kwa ajili ya kuisapoti, baadhi ya kampuni kwa ajili ya kuisapoti baadhi ya kampuni zinazouza chips. Lakini ukija tena hivyo tunaweza tukasema Marekani,
Kaka, ukisema chips watu wanaweza wakaelewa ni hizi chips.
Chips zinakuwa advanced semiconductor chips kwa ajili ya zinazokaa kwenye ma electronic kama vile simu, laptops, yani hivyo ni tushajaribu kuzielezea pia kipindi cha nyuma.
Chips
Sasa kilichokuja kutokea ni hicho, tunaweza tukasema sasa hivi Marekani ameamua aushambulie uchumi wa China, yani kutoka engo mbalimbali, achana na zile subsidies, lakini kuna vifaa pia amesema paka vile vifaa ambavyo labda atakuwa anawauzia Ulaya, akikuuzia wewe hutakiwi, yani haitakiwi Mchina aje akinunue kwako. Kuna mfano, kuna teknolojia moja inaitwa GAA, kuna report tayari tushafanya, SNS tumeelezea kuhusu hivi vikwazo vipya, lakini nikazie tu tumeongelea electric vehicles na EU nao wametangaza, ila wao imekuwa ni tricky kidogo, yani imekuwa ni advantage kidogo wameifanya, yani kimbinu kidogo, hawajalipuka kama Marekani alivyofanya 100%, lakini kufanya kwao hiyo ni sababu ya influence ya United States kwamba wanajaribu kumridhisha the big brother anataka nini. Kwa hiyo wamefanya 38%. Hiyo ndo subsidies ambazo wamefanya, yani nini tariff au tozo ambazo wamefanya kwenye yale magari. Kitu ambacho pia Wachina wamelaani sana, kwa sababu unajua EU wenyewe wamekuwa wanapambana muda mrefu, kina Scholz, kina Emmanuel Macron wanapambana waende, na pia wapo wanavutana kuhusu hii 38%, wako wanavutana, yani imeleta mpasuko kwa sababu kama nilivyokuambia kina Emmanuel Macron, kina Olaf Scholz na baadhi ya memba wa EU au kina von der Leyen, Ursula von der Leyen, wote ambao wamepambana, wamekuwa wakienda kule China kuja, kwa sababu China ndo solution. Huwezi ukamlaumu China kwa nini anauza EVs bei rahisi. China ana competitive, ile natural competitive advantages, yani wamejaliwa au wamebarikiwa sifa za asili za ushindani. Wana idadi kubwa ya watu, ina maana wana automatically wana human resources.
Wana soko.
Kwa hiyo mwisho wa siku ile human resources, wana engineer wa Kichina, ukifungua kiwanda China utatumia gharama ndogo kulikoni ukifungua Ulaya. Kwa hiyo ni asili, tumeelezea zaidi kwenye ripoti hiyo, lakini point ilikuwa ni kwamba wameshapitisha hivyo.
Kingine, juzi viongozi wa BRICS walienda katika zile Sahel State, Chad, Burkina Faso na Niger, kwenda kuongea nao. Kwa hiyo tusishangae siku za mbeleni pale tukisikia Chad, Burkina Faso na Niger zimejiunga na BRICS. Yes.
Okay, sawa. So hiyo ilikuwa ni GPS. Bila shaka umeng'amua mengi ya kutosha. Asante sana kama umetazama session zote, basi wewe ni MVS, ni most valuable subscriber. Frederick Bundala, DJ Sma, Henry Mwinuka na Ali Masubi. Hadi wiki nyingine tena, kwa heri. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii.
Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.